Safi kabisa, wapenzi watazamaji pamoja na mashabiki zetu, hamjambo popote mlipo. Karibu ni wapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali songa mbele nami. Yaliyoweza kufanyika ndani ya giza kisha Odinga akaweza kunyang'anywa ushindi wake kupitia kwa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Wafula Chebukati, inaonekana kwamba yameanza kuonekana. Mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja ambaye ni mhubiri hapa nchini Bwana Reuben Kigame, aliye pia weza kuwania kiti cha urais kipindi kimoja, ameweza kujitokeza na kuweza kutuelezea jinsi ambavyo uchaguzi wa Raila Odinga uliweza kuibwa. Na nielewa, na ule ushindi wa Bwana Ruto ulikuwa umepangiliwa. Lakini unajua Mwenyezi Mungu aweze akawapea amani iwapo waliweza kuimuibia Raila Amolo Odinga uchaguzi ili wakuje kuongoza wa Kenya in form of dictatorship kama sasa hivi. By the way, kuna kitu ambacho kimenikasirisha. Mashabiki wa Raila Odinga walikuwa wanasherehekea birthday ya Raila Odinga upande wa Nairobi, wakaweza kumwagiwa tear gas, kumaanisha dictatorship iko katika taifa la Kenya. Anyway, tuendelee na yale ambayo mazungumzo yetu tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na uchaguzi. Through a post uploaded at his X account, Reuben Kigame has alleged various reasons why he considered President William Samoei Ruto's win to be a planned deal between IEBC Chair Wafula Chebukati and Chief Justice Honorable Martha Koome. Na nielewe mtazamaji wangu. So, Bwana Reuben mtumishi wa Mungu ameweza kutuambia kwamba uchaguzi ule wa mwaka 2022 ulikuwa umepangwa kwamba Bwana Ruto ndiye atashinda. Na hiyo ni deal ambayo ilikuwa imeundwa kutoka kitambo kati ya Bwana Chebukati, Martha Koome pamoja na William Ruto. So jinsi ambavyo unaona hapo katika his official X account akaweza kuandika kwamba exposed the truth Chebukati Koome secret pact that plotted Ruto win. Unanielewa? Akaweza kuweka hii ama hacho ama hako kachapisho kwenye mtandao wake wa Twitter. Katika hiyo link ambayo ameweza kushare hapo, akaweza kutuelezea zile vitu ambavyo ziliweza kufanya uchaguzi wa mwaka 2022 ukaweza kuibwa, ukaweza kumfefa Bwana William Samoei Arap Ruto, na vitu hivyo ndivyo nataka niweze kukuexplainia uweze kuelewa jinsi ambavyo Bwana Reuben Kigame ameweza kutueleza. Lakini kabla hatujaweza kufika hapo, ni kuombe mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa na hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde hii moja upige sub. Ukishapiga sub, chukua sekunde nyingine ya pili uweze kulike video. Ukisha like video, mtazamaji wangu, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu. Share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata matukio haya. Bwana Reuben Kigame ameweza kutufichulia mingi tena zaidi jinsi ambavyo Bwana Chebukati, Ruto pamoja na Martha Koome waliweza kuunda deal ili waweze kumtangaza Bwana William Ruto kama mshindi. Sababu ya kwanza ambayo Reuben Kigame ambaye ameweza kutuambia iliyoweza kufanya Raila Odinga kuibiwa uchaguzi ni kwamba katika uchaguzi uliopita matokeo yaliweza kucheleweshwa kutangazwa, delay to announce the winner of the presidential election. So Bwana Reuben Kigame anatuambia hivi, kile kipindi ambapo wale viongozi wa IEBC walikuwa wameweza kuchelewesha kutangaza yale matokeo, Bwana Wafula Chebukati alikuwa anaendelea kuconsult Bi Martha Koome, William Ruto jinsi ambavyo wataweza kuiba uchaguzi ule, na hivyo basi wakaweza kumrig Raila Amolo Odinga nje. Na nielewa, hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo Bwana Reuben Kigame, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye pia aliweza kugombea kiti cha urais kipindi kimoja, ameweza kutuelezea. Si hata wewe uliweza kuona uchaguzi ule ulichelewesha ama matokeo yale yaliweza kucheleweshwa. Hata wewe uliweza kuona upande wa Bomas kipindi kile walipokuwa wanatangaza matokeo, ile vurugu ambayo iliweza kutokea pale, ile ilikuwa ni ishara tosha kwamba matokeo yale yalikuwa yameibwa. Na nielewa.
Matokeo yale yalikuwa yameibwa. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo Bwana Reuben Kigame, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini na mtumishi wa Mungu, ameweza kutueleza hivi. Ukiweza kuangalia kipindi ambapo tulikuwa tunakaribia uchaguzi wa mwaka 2022, ilikuwa ni mwezi wa 6 7 hapo hivyo, Jose Camargo pamoja na watu wengine wa Smartmatic what internet waliweza kunaswa katika uwanja wa ndege wakiwa na vifaa ambavyo vilikuwa vinakisiwa kwamba ni vya kupiga kura. So wale watu ambao waliweza kunaswa katika uwanja wa ndege wa JKIA, wale sasa ndio walikuwa wameiba ama waliweza kuiba uchaguzi wa Raila Odinga. Waliweza kuingia kwenye servers, wakaweza kuvuruga, wakaweza kubadilisha matokeo. And by the way, this might be the truth, kwa sababu hata Raila Odinga yeye mwenyewe amekuwa akisema hapa nchini Jose Camargo aliweza kuhusika kwenye uwizi wa kura zake. Akaweza kutuambia hapa hivi, hata akaweza kumchallenge William Ruto. Kama unasema eti kwamba uliweza kushinda uchaguzi kwa haki, kwa njia ya haki na huru, okay basi fungua server tuweze kuona ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Kama unasema eti kwamba uliweza kushinda kwa njia ya halali, kama unaamini kwamba Bwana Jose Camargo kile kipindi ambapo aliweza kuingia hapa nchini hawakuweza kuitilafiana na servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, fungua server. Lakini mpaka hadi siku ya leo servers hazijawahi funguliwa kwa sababu wanajua kile ambacho waliweza kukifanya. Wanajua kile ambacho waliweza kukifanya na Bwana Jose Camargo. Na kulingana na katiba, uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi yanafaa kuchungwa kwenye servers za IEBC for 2 years. So William Ruto anataka kungoja kwanza hiyo 2 years iweze kukamilika ndiye akuje kufungua server, kwa sababu kutoka hapo hakuna kitu ambacho mtakifanya. Kutoka hapo hakuna kitu ambacho kitakuja kubadilika miaka miwili ikiisha, kwa sababu katiba inasema kwamba IEBC servers zinafaa kuchungwa for the next 2 years after election, ambapo inamaanisha kwamba mwaka huu 2024 kufika August zile server zitakuwa zimemachua na hakuna mtu mwenye ataweza kufanya kitu chochote. So wale watu ambao ni wa Jose Camargo na wenzake ambao waliweza kunaswa, wale ndio waliweza kuiba kura, jinsi ambavyo Bwana Reuben Kigame ameweza kutueleza. Sababu ya tatu ambayo Bwana Reuben Kigame ameweza kutuambia iliyoweza kusababisha mpaka yeye kuweza kusema kwamba uchaguzi ule wa Bwana Ruto ulikuwa ni planned deal baina ya Martha Koome Chebukati ni kutokana na kwamba jinsi ambavyo Bwana Wafula Chebukati alikuwa anawatenga Juliana Cherera pamoja na makamishana wenzake kama vile Irene Masit, Francis Wanderi pamoja na Justus Nyang'aya. Hata Juliana Cherera peke yake aliweza kutuambia kwamba kipindi cha compiling the results, Bwana Wafula Chebukati alienda akajifungia kwa room yeye peke yake, akaweza kuleta takwimu ambazo zinaonyesha Bwana Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi. So inamaanisha kwamba kule kutenga Juliana Cherera na kuweza kutenga wale wengine ambao ni makamishena kuna maanisha kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kupika ushindi wa Bwana Ruto. Pamoja na sababu ya nne ambayo imeweza kusababisha Bwana Reuben Kigame kuweza kusema kwamba anahisi kwamba uchaguzi ule wa Bwana William Samoei Arap Ruto ulikuwa ni planned deal, ni kutokana na kwamba kipindi kile cha walikuwa wanakagua presidential flag bearers, Bwana Wafula Chebukati aliweza kuignore na kuweza kureject some names ambao walikuwa wameweza kuwasilisha majina yao kwenye tume ya uchaguzi na mipaka ili waweze kugombea kiti cha urais. Kuna wale ambao majina yao yalikuwa rejected, na nielewa kama vile I think Jimmy Wanjigi aliweza kugombea ama alikuwa rejected. So Bwana Reuben Kigame anasema katika kile kitendo cha Wafula Chebukati kuweza kureject some of the signatures, inamaanisha kwamba ule uchaguzi ulikuwa umepangwa mapema asubuhi na mapema kwamba Bwana Ruto Atakuja kuibuka mshindi. Je, kulingana na haya maneno ambayo Bwana Reuben Kigame ameweza kutueleza na hizi sababu ambazo nimeweza kukueleza kama vile kucheleweshwa kwa kuweza kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, Jose Camargo kuweza kukamatwa upande wa JKIA, kutengwa kwa Juliana Cherera pamoja na kuignore some of presidential candidates na kuweza kureject signatures zao. Je, wewe unahisi kwamba kuliweza kusababisha mpaka William Samoei Ruto kuweza kuiba kura? Ama je, hizo sababu zinaonyesha kwamba Bwana William Samoei Ruto aliweza kuiba kura za mwaka 2022? Sema nasi kama unahisi kwamba Bwana William Ruto aliweza kuiba kura kulingana na jinsi ambavyo Bwana Reuben Kigame ameweza kutueleza. Kama unahisi kwamba Bwana Ruto aliweza kuibuka mshindi kwa njia halali, vile vile tuambie. Narudi na matukio mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.